We. Hii ndo namba 3. Na nataka uisome hii namba. Namba 3 chafu. Alafu wasili na watoto wadogo kama nyie. Namtaka Matobo. Fikisha ujumbe kwa chifu.
Kuna jifanya wewe ni mjanja sana, si ndivyo?
Wewe huwezi kupambana na mimi, namtaka Matobo. Halafu mfikishie chifu taarifa kwamba haniwezi, na vinginevyo nitakuja kutekeleza himaya yote ya kijiji chake. Nimemaliza, na hapa ninavyoongea tayari nimeshafanya tukio huko.
Yayo. Kamepotea, kameyeyuka. Siku nikikakamata aka. Nikikakamata aka. Nitakakula. Tena nitakachemsha, nitakafanya kongolo. Shit. Katoto kadogo, mkamope mtoto mdogo, mbona kama unatusumbua? Yaani siku nikimkamata huyu, na kazia, siku nikimkamata huyu, nitamfanya kitu kibaya. Tena mkamopa nijui. Wacha nipeleke ripoti kwa chifu. Ah! Shit!
We ni nani?
Unauliza mimi ni nani? Mimi ni Chapombe aka Wanaman.
Nimeamini kwamba uchawi upo.
Ndo sisi vigagula wa hii sehemu, na leo sijapiga vitu vyangu, nimekufuata live.
Nisamehe,
Hakuna cha msamaha, nimetumwa nifanye vitu. Kwa hiyo hapa lazima nikuonyeshe vitu vya studio, sawa? Leo umeyatimba na timbilio.
naomba nisamehe.
Tulie nikuonyeshe vitu.
Mjomba wangu, umewakosea nini watu wabaya? Ina maana kosa lako kuja kuniambia mimi vitu wanavyokufanyia, au kuna kitu kingine ulichowakosea? Lakini hapa wametengeneza vita kubwa. Sasa basi, yeyote nitakayekutana naye ana kibarua kizito.
Mke wangu, tumefanya kitu kizuri sana. Yule bibi wa mabibi aliyomshindwa baba yangu, aliye mshikilia baba yangu, huyo ni Bimkoga. Tumemmaliza. Vifaa vyake tumevichukua, tunaenda kuvichoma.
Safi sana chifu.
Hakuna tena uchawi ndani ya himaya yangu.
Gugu.
Gugu.
Tukufu chifu, hivi ni vifaa vya Kamweupe, mchawi aliyekuwa anatusumbua sana hapa kijijini.
Mkameupe?
Ndiyo, na hivi unavyoniona nina tunguli, sijui kibuyu na hizi nguo zake nimevileta hapa kwako ili tuvichome.